Okay, wewe umezoea kila siku, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama dhambi, mimi niliye maskini. Kabla ya kulala, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi. Ukiamka asubuhi, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi. Ukiingia kwenye daladala, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi. Ukienda chooni, mimi niliye maskini na... Alafu kwa sababu unajiona wewe ni mwenye dhambi, alafu anakuja mtu anakuambia sikiliza, Yesu alipokuja alikuja kuondoa dhambi zako, mwana kuondoa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. Kwa sababu umemwamini Yesu Kristo ni kwamba dhambi zako zimeondolewa, zilizopita, zilizopo na zinazokuja, za aina zote. Ngoja, nyie mnasema amina kwa sababu mnaelewa. Nenda kwa huyu mtu ambaye ana miaka 20 30 anaungama dhambi kila siku, anasema wamepotoka. Kwa hiyo ndio maana inabidi afanye nini? Repentance, abadilishe kufikiri kwanza ili isababishe kufanya nini? Kubadilisha kuamini. Huyu mtu ndio maana Bwana Yesu akajua hilo ni gumu, ndio maana akawaambia mstari wa 49, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kwa hiyo kabla hamjaenda kuwaambia watu kwamba dhambi zao zimeondolewa kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, hakikisheni kwanza mmevikwa uweza utokao juu, mmevikwa nguvu zitokazo juu. Kwa lugha nyingine anazungumzia nguvu za Mungu ama za Roho Mtakatifu zinakuja juu yako, ni kama umevaa koti. Ndio maana anasema atakapokuja Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu, atauthibitishia ulimwengu kwamba kwa habari ya dhambi wamekosea. Kwa lugha nyingine, tafsiri yake ya dhambi ni nini ni tofauti na tafsiri ya Mungu dhambi ni nini. Sababu wengi wanadhania dhambi ni matendo, na kwa Mungu dhambi sio matendo, dhambi ni kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. So twende Matendo ya Mitume 1 chap, niharakishe. Mlango wa kwanza, Bwana Yesu ana story hii ni kitabu cha Luka ndo aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mstari wa 4 na wa 5 anasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Kwa hiyo anarudia kitu kile kile cha kwenye Luka 24, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi. Kwa hiyo aliwaagiza wasitoke wapi? Yerusalemu. Msitoke kwenda kufanya kazi niliyowaagiza mpaka kwanza mmebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Msiende kuhubiri, msiende kufundisha mpaka kwanza mmebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hii kazi haiwezekani. Hapa hauendi kumshawishi mtu ajiunge na chama cha siasa. Unaenda kuongea na mtu ili aweze kuamini, ili hatima yake ya milele ibadilike, lakini pia uhusiano wake na Mungu ubadilike. Atoke kuwa mwana wa Ibilisi kwa maana ya kufuata uongo, awe mwana wa Mungu kwa maana ya kweli. Kwa hiyo anasema subirini ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo kwa nini kubatizwa kwa Roho Mtakatifu? Ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni lazima kwa kila mtu ambaye anasema mimi ni Mkristo, mimi ni mfuasi wa Kristo, lazima abatizwe kwa Roho Mtakatifu. Biblia iko wazi, ubatizo ni mmoja. Ukisoma Waefeso mlango wa 4 anasema tuna imani moja, ubatizo mmoja, Roho mmoja, Bwana mmoja, Baba mmoja. Tuko sawa eh? Kwa hiyo ubatizo ni mmoja. Kwa hiyo kama anasema ubatizo ni mmoja, saa nyingine tunajisahau kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza niseme asubuhi mapema hapa pa mwanzo, uthibitisho wa kwamba umebatizwa kwa Roho Mtakatifu ni nguvu. Kama una power, unaweza ukanena kwa lugha bila kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Najua bomu la kwanza hilo. Bwana Yesu alisema mtapokea nini? Kwa hiyo uthibitisho kwamba umebatizwa kwa Roho Mtakatifu ni nini? Nguvu ya kufanya nini? Nguvu ya kufanya miujiza. Nguvu ya kufanya ambayo Mungu anataka ufanye. Kwa hiyo usikae unajifariji kwa sababu unapiga korobo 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 ukadhania kwamba umebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kama kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba pia umebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa mfano kama tutakavyoona kwenye Warumi 8 Anasema Filipo amekwenda amehubiri Samaria, watu wakaamini. Anasema na kanisa liliposikia watu wa Samaria wameamini, wakamtuma nani? Petro na Yohana, si ndio? Ili wawaombee Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa hajawashukia bado, bali walikuwa wamebatizwa katika jina la nani? La Yesu. Kama walivyobatizwa katika jina la Yesu, ilikuwa ni uthibitisho wa mfano nini? Wamezaliwa. Kwa nini? Paulo naye anakutana na wanafunzi wa Apolo kwenye Matendo ya Mitume 19. Anasema mlipoamini, si ndio? Mlimpokea Roho Mtakatifu. Anasema hata kumsikia Roho Mtakatifu wenyewe hatujawahi kumsikia. Anasema basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akasema kwa ubatizo wa nini? Wa Yohana, ubatizo wa maji. Akawachapa darasa, akaweka mikono, Roho akaja juu yao. Sasa usikubali ukavurugwa na siasa zote hizo. Shida ni kwamba ukuta mchungaji aneni kwa lugha na kuambia kunena kwa lugha ni mashetani. Ndio shida tulionayo ya viburi vya watu. Ukuta mchungaji hawezi kudhihirisha nguvu za Mungu, anasema hiyo ilikuwa ni zamani, ilishia na mitume. Just human pride, kiburi cha kibinadamu. Lakini tunafahamu Biblia iko. Ningependa tuelewe kitu cha kwanza. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni lazima. Ni nini? Ni lazima. Ni agizo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo amelitoa. Kwa hiyo huwezi ukaniambia wewe ni mfuasi wa Bwana Yesu alafu haujabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Maana kama hujabatizwa kwa Roho Mtakatifu hutaweza kufanya kile ambacho Bwana Yesu ameagiza. Kwa lugha nyingine, hutakuwa na matunda katika ufalme wa Mungu. Na kama hauna matunda katika ufalme wa Mungu, huna sababu yoyote ya kuendelea kubaki hapa duniani.